Natoka Moshi naenda Dar es Salaam. Nikafika sehemu palikuwa pale pana hoteli fulani ya chakula saa 7. Sisi Wakatoliki tumeshuka kwenye ile gari lile, wanaenda uani, Wakatoliki wananunua maandazi yao, wanapokula maandazi wanafanya hivi hapa, anafanya hivi. Yaani Mkatoliki anaogopa kupiga ishara ya msalaba mbele ya watu, anafanya hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Je, hiyo ni halali? Hiyo ni hekima? Hiyo ni hekima? Hekima inatuwezesha sisi kumkiri Mungu hata katika mazingira magumu. Haya, lakini tumetoka pale, Muislamu mmoja kwa saa 7 hapo katoka kwenye gari, kaangalia sijui upande anakojizamia jua, sijui anakotulia, sijui nini, akaweka mkeka wake, akaanza kuswali sujudu moja kwa moja. Hapo nani hapo? Sijasema kwamba yule Muislamu kuswali ni hekima. Sijasema kwamba kuswali ni hekima. Hapo nani hapo alikuwa amethibitisha, amekuwa shuhuda wa imani yake? Ni Mkatoliki ambaye anafanya hivi, amenunua maandazi yake. Baada ya kununua maandazi yake anafanya hivi. Na yule Muislamu ambaye mbele ya hadhara, hapa sahau dini ya ukweli ni ipi. Sijaongea kama ile kama dini ya nani ya ukweli. Sawa? Lakini hapa nani amekuwa jasiri kushuhudia dini yake mbele za watu? Kwa hiyo tunajifunza, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atupatie ujasiri wa kusimamia kweli na kudumu katika kweli. Sawa jamani? Mmenipata eh? Muda mwingine tunaona katika taasisi zetu, muda mwingine pengine kuna watu tunawadhulumu, kuna watu tunawaibia, lakini wewe unafahamu kwamba mtu huyu anaonewa, hauko tayari kuinuka na kusema kwamba mtu huyu anaonewa. Muombe Roho Mtakatifu akupatie ujasiri wa kuweza kuongea nini? Ukweli na kutetea ukweli. Hiyo ni hekima. Hiyo ni nini? Hekima. Mwenye hekima anasimama kwa ujasiri, anatetea ukweli. Wapendwa katika Kristo, najua sisi wa Kristo muda mwingine unaweza kuona Mkatoliki anaondoka. Mkatoliki ana kamchepuko sehemu fulani, ana kamchepuko kake pale, ana kachepuko, michepuko safi, vichepuko safi. Mkatoliki ana kachepuko kake sehemu fulani, ana mke wake afu ana kachepuko kake. Hiyo ni hekima jamani? Hiyo ni hekima jamani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupatia paji la hekima la kuweza kuachana na vichepuko. Baki njia kuu. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa naongea kwa wote, kwa wamama na kwa wababa. Kama wewe mama una kachepuko, acha kachepuko kako, nenda njia kuu. Kama wewe baba una kachepuko, acha kachepuko kako, achana na michepuko, baki njia kuu. Bibi, umetendwa nini? Mbona unalalamika sana? Tumsifu Yesu Kristo. Achana na vichepuko. Mwenye hekima hawezi kuwa na mchepuko. Mwenye hekima anabaki kwenye njia kuu. Pia kumbuka ile fundisho ile kwamba mwenye hekima hawezi akafika hatua ya kutumia makondomu. Hawezi akafika huko mwenye hekima. Si yuko na mke wake? Hawezi kufika huko. Ila asiyekuwa na hekima, yule mwenye akili ya kurukaruka ile, ndiye ataishia huko. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna siku alifika binti mmoja akasema, Father, naomba nisaidie, naomba niagizie misa. Nini? Father, mimi nilikuwa na mshikaji wangu. Mshikaji wangu yule bwana saizi hanijali tena. Hakujali yeye.
Ni mme wako atakuja kunioa amesema. Aha, sawa. Je, huyo mshikaji wako je, ana mke? Ana mke. Nikasema hapana. Mimi Mungu wangu ni Mungu wa ukweli, ni Mungu wa ukweli. Sio mganga kienyeji. Mungu ni Mungu wa ukweli, sio mganga kienyeji. Nikasema achana na mme wa mtu, katafute na wewe mme wako. Tumsifu Yesu Kristo. Nilimwambia binti yule, namwambia na nyinyi wote hapa pia mro. Roho Mtakatifu akawapatie hekima ya kuachana na waume za watu. Awapatie hekima ya kuachana na wake za watu. Awapatie hekima ya kutulia na maisha yako, tulia na kwenye wito wako, tulia na mke wako. Najua muda mwingine waumini huwa wanashangaa. Yaani wanatusaidia sisi mapadri kuishi wito wetu. Yaani Father, waumini wako hawa, mimi nikipakiza binti akiomba lifu kwenye gari nasema tayari Father ameanza huyu. Kwa hiyo muumini anadhani kwamba kwa kuwa yeye si mwaminifu kwenye wito wake, anadhani wote sio waaminifu. Kumbe kwa kuwa yeye ni kafisadi, anadhani wote ni mafisadi. Tumsifu Yesu Kristo. Pole jamani, kama vineno vinauma hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anatupatia hekima ya kuishi katika ndoa. Wapendwa, niwaambie kitu, siri moja. Siri moja nyiwe mama. Siri moja. Ili uweze kuishi vizuri kwenye ndoa yako, muombe Mungu Mwenyezi akupe hekima ya kuweza kuwa mtii kwa mme wako, msikivu kwa mme wako. Unapokuwa mtii kwa mme wako, unapokuwa msikivu kwa mme wako, basi ndoa ndio inaanza pale. Lakini kama unataka kuwa imara, kama unataka kuwa mwanamke imara, ndoa sio fani yako. Narudia tena, kama wewe unataka kuwa mwanamke imara, usiotaka kuongozwa, usiotaka kwa nini? Kuongozwa, ndoa sio fani yako. Acha ndoa, kafanye shughuli zako nyingine tu, kalimage vinyungu huko. Ndoa sio fani yako. Hekima ya Mungu, Roho Mtakatifu inaleta order, inaleta organization ulimwenguni. Mimi niko hapa, mimi ni padri, lakini naongozwa na paroko. Naongozwa na nani? Sisi mapadri tunaongozwa na askofu, si ndio baba? Sisi tunaongozwa na askofu. Tunaongozwa na nani? Na askofu. Askofu wetu anaongozwa na papa. Sawa jamani? Kwenye serikali wote wana mtu anayeongoza. Kuna mtendaji, sijui mtendaji kati, mtendaji kijiji, sijui nini nini, sijui mkurugenzi, sijui jamani. Kuna mawaziri, kuna rais, watu wote wanafuata kiongozi. Sasa wewe kwenye unasema mimi niko imara, sitawaliki. Kama wewe mwanamke uko imara, hutaki kutawalika, ni dalili ya kwamba hutaki kupata hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu inasema tukubali kuongozwa. Tukubali kuongozwa. Father, siku mkuu wa shirika nyinyi anaongoza, mna utaki, anakuambia okay, nenda kwa paroko wa Iyunga. Anakuambia nenda kwa paroko sijui wa parokia Makuti sijui. Unaenda Ikuti? Hey, unaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Wamama, mmenielewa vizuri? Hii dunia hii tupo, lazima tuombe Mungu atupatie hekima ya kukubali kuongozwa. Kukubali kuongozwa. Ninyi wenzenu viongozi mmejichagulia wenyewe. Mimi sijawahi kumchagua paroko. Lakini na yeyote naye tena anasema ndio baba askofu, huyu ndio paroko wangu nitamtii. Wewe mwanaume si mchague mwenyewe? Mkaitana baby baby, nimekuelewa. Wewe umejichagulia mwenyewe. Kwa nini unataka kumheshimu? Sisi wenzenu kanisani humu kiongozi unaletewa. Utaki utamheshimu, usitaki utamheshimu. Kama hutaki toka. Kama hutaki toka. Utamkuta kiongozi huko huko. Tumepewa papa.